Mkoa wetu wa Tanga utapokea Mwenge wa Uhuru tarehe 9 Juni 2023 hapo kesho, ukitokea mkoa wa Kusini Pemba, kwa maana ya Tanzania visiwani, ambako mwenge huo umepita katika pahala kadhaa. Sasa mwenge kwa bashasha na kwa shamra shamra utapokelewa katika mkoa wetu wa Tanga hapo kesho tarehe 9 Juni majira ya kuanzia saa 1 saa 2 asubuhi katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Tanga. Mwenge wetu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri 11 za mkoa wetu wa Tanga na utatembezwa au utakimbizwa katika kilomita 1959, na tunatarajia safari hiyo ya kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Tanga itahitimishwa tarehe 20 Juni 2023 pale tutakapowakabidhi ndugu zetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwenge huu wa Uhuru utakagua, utazindua, utafungua na utazindua mawe ya msingi kwenye miradi 82 yenye thamani ya bilioni 25 858 656 141.86. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2023 unaangazia mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kupitia kauli mbiu inayosema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Pamoja na ujumbe huo mzuri wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu, mwenge wetu utaendelea kuhamasisha mapambano dhidi ya HIV, AIDS, ukimwi, lakini pia mapambano dhidi ya dawa za kulevya na uzingatiaji wa lishe bora. Hivyo basi, naomba kuchukua nafasi hii kuwaalika Wanatanga wote, kuwaalika Watanzania wenzangu kujitokeza kwa wingi kuupokea na kuulaki mwenge wetu wa uhuru katika maeneo ya mapokezi, barabarani, kwenye miradi na maeneo ya mikesha. Kama mnavyotambua, mwenge wetu wa uhuru utapita katika njia mbalimbali. Njia hizo kwa maana ya ruti za mwenge utaanzia kama nilivyosema katika wilaya ya Tanga mjini, kwenye halmashauri ya Tanga mjini hapa tarehe hiyo 9 Juni kama nilivyosema awali, na utapita katika halmashauri mbalimbali. Baada ya Tanga utakwenda Pangani, kutoka Pangani utakwenda Muheza, ukitoka Muheza utakwenda Mkinga, kisha utakwenda Bumbuli, kisha utakwenda Lushoto, alafu utapita Korogwe DC kwa maana ya Korogwe vijijini lakini au Korogwe wilayani, lakini baadaye utakwenda Handeni wilayani, utapita Kilindi, utapita Handeni mji na utapita katika mji wa Korogwe. Na kama nilivyosema, tarehe 20 Juni ndiyo siku ya mwisho tutaukabidhi kwa wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro.